Sote tunafahamu kwamba msanii namba 1 East Africa na Tanzania kiujumla, Diamond Platnumz ni shabiki wa kutupa wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo walikuwa wanatimiza jukumu la kuona namna gani ambavyo wanaweza kupindua matokeo baada ya game yao ya kwanza kati yao pamoja na KEIZER CHIEFS ya South Africa, yes, kuchakazwa goli 5-0 kule katika uwanja wa Soccer City, na leo game ilikuwa inarudiwa pale katika uwanja wa Mkapa, umeona bana, na Simba kuondoka na goli 3-0. So ukiangalia aggregate zile, maana ni kwamba KEIZER CHIEFS wanakwenda nusu finali, au sio bana, kwa kuwaondoa Simba kwenye hatua hii ya robo finali kwa aggregate ya goli 4-3. Sawa. Na ni game ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa Simba na mashabiki wasiokuwa wa Simba pia, si ndio? Na kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, Diamond Platnumz sote tunafahamu kwamba ni shabiki wa kutupa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naye pia ni moja kati ya mashabiki ambao walikuwa tayari kuisubiria hii game na kuweza kuona namna gani ambavyo timu yake itaweza kupindua matokeo ya goli 5-0. Kwa hiyo kwa sababu Simba ilitakiwa ashinde goli 5-0 dhidi ya KEIZER CHIEFS leo ili aweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Magoli ya Simba yamefungwa na John Bocco Adebayor pamoja na Triple C kwa maana ya Clatous Chama. Sawa. Sasa Diamond Platnumz ameona kwamba asikae kimya, ameona naye ashare kidogo na mashabiki wenzake wa Simba na Watanzania kiujumla wake namna ambavyo ameitazama hiyo game na maoni yake baada ya game hiyo. Na of course ametumia akaunti yake ya Instagram kama kawaida, kwenye Insta story pale akaweka kitu ambacho kinaonyesha kwamba naye pia alikuwa anafuatilia hii game kati ya Simba na KEIZER CHIEFS. Diamond ameandika, kwa kazi mlioifanya leo, penalty ya wazi tulionyimwa na magoli lukuki tuliowakosa KCFC kwa maana ya KEIZER CHIEFS Football Club, ni dhahiri kabisa kuwa ni Mwenyezi Mungu alipanga KCFC waende wao nusu fainali, lakini wanangu mmepambana, mmefanya kazi kubwa na mmedhihirisha kuwa Simba ni timu bora. Na chini of course akamalizia na emoji 3 za Simba. Ndio maana yake. Sawa. Na maoni haya ya Diamond Platnumz ama mtazamo wake baada ya hii game kuisha yana akisi kile ambacho nimeona watu wengi sana wakijaribu kushare kupitia Instagram account zao ama Twitter. Mpira ambao Simba wamecheza leo na magoli ambayo wamekosa leo, kiukweli kabisa Mungu alipanga KEIZER CHIEFS waende katika hatua ya nusu fainali, lakini Simba leo wameupiga mwingi sana na goli 3-0 kwa Mkapa pale dhidi ya KEIZER CHIEFS sio goli chache. Kwa hiyo big up sana kwa Simba, japo hawajakwenda kwenye hatua ya nusu fainali Klabu Bingwa Afrika, lakini nadhani kuna mengi ya kujifunza kwenye mchakato huu mpaka hatua hii, na nadhani pengine msimu ujao Simba labda pengine wanaweza kufanya vizuri zaidi wakafika mpaka hatua ya nusu fainali, pengine labda mpaka fainali. Una maoni gani mtazamaji kuhusiana na hii story? Kama nawe umecheki pia game ya Simba na KEIZER CHIEFS, weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Umeonaje game ya Simba leo? Umeonaje game ya KEIZER CHIEFS leo? Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Nyuki Media.